Maana ndo naanza hivi kwa sababu ndo muda wenyewe hivi, tukumbukane. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, karibu sana kwenye jimbo, mtendaji wa chama kwenye wilaya ya Geita. Unaifahamu vizuri Geita. Ukichukua wakati ukiwa kiongozi wa wilaya hii na leo ulivyopita, sina shaka umefurahia utendaji kazi wa mbunge, lakini na wamleta pesa Mheshimiwa Rais. Naomba sana Mheshimiwa, kwa sababu ndo muda wenyewe tunasogea sogea kutoka Geita kuja huku ulioyaona. Ukiona jina langu linakuja kwenye kamati kuu, fyeka wale wengine lirudi na kwa peke yangu. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, kwa masikitiko makubwa naomba nianze kwa kutuma salamu. Sisi tunatoka kanda ya Ziwa, tumefundishwa nidhamu. Mimi nimekaa bungeni naenda mara ya tatu, ijayo ni ya tatu. Kwani mna samahani hapa, nimefanya kazi na Tundu Lissu. Nimeangalia clip ya leo, wanakusema mzee Wasira. Kama wao wanasema wanamsubiri Mama Samia kumsema wewe sio saizi yao. Tunajuana. Mimi ni kuombe mheshimiwa, katika ile yaani mzee Wasira usimjibu kule haikubaliki. Hata Kikurya tu haikubaliki. Hawa ni saizi na wao ni wanachama chao, washughulike na matatizo yao. Watuachie wazee. Wasira pamoja na kumsema tunaye na tunatamba naye, mtamuona yupo, au sio? Anajua chuma cha CCM. Na mheshimiwa, mimi nilikuwa mpiga kura kwenye maamuzi na wasiwasi na sasa hawa wanaosema mzee Wasira amezeeka, uroniki sukuma wewe geke enonke tunuka reremo neribe hiria nirekine hakofuma momola. Sasa niwaombe sana sisi kuwali makubwa ya mkutano. Mheshimiwa Wasira, leo hapa nimetumia jukwaa hili, nimetembea usiku kucha kutoka bungeni. Kwanza ni kupongeza juhudi za mkutano mkuu na kupongeza maamuzi ya mkutano mkuu. Tulikubaliana kwa pamoja na hatukukubaliana kwa unafiki. Baadaye nitayaeleza kwa nini tulikubaliana kwa mara moja. Kazi alizozifanya Mama Samia, hatuhitaji kusubiri mpaka mkataba uishe. Na Mheshimiwa Wasira, kocha mzuri anayechukua makombe, ikibaki miezi 6 ili usinyang'anywe, msainishe mkataba wa miaka mingine. Na ndio tulichokifanya sisi CCM. Hatuna mashaka, hatuna mashaka na Dr. Nchimbi, hatuna mashaka na wewe mzee Wasira. Watu wache na chama chetu, shughulikeni na genge lenu, mmalizane wenyewe. Na Mheshimiwa Wasira wala hutumii nguvu. Tumeona kampeni zimepigwa za Chadema kama wiki moja, kama mwezi. Sijaanza kuachia. Ridhaa amezodolewa ndio kama, halafu mliyemzodoa mwizi ni mjumbe wa kamati kuu. Unahitaji kuwa na akili gani kujua hili ni genge la wahuni? Tunasubiri tu moto uwake. Sasa narudi kwenye ugeni wa Mheshimiwa Wasira. Mheshimiwa Wasira, karibu sana kwenye jimbo hili. Katika watu wa kwanza watakaotoa shukrani kubwa na kumwombea Mama Samia, nasema ukweli, katika majimbo yote ya mkoa wa Geita, jimbo langu tunatakiwa kuwa wa kwanza kutoa shukrani kwa Mama Samia. Mpigeni makofi Mama Samia.
Mheshimiwa Wasira, kabla ya uongozi wa Mama Samia, hili jimbo tulikuwa na kituo cha afya kimoja katika population ya watu 600,000 na kitu, kituo cha afya kimoja tu kilikuwa kinaitwa Nzera, najua unakifahamu. Tunavyozungumza leo, kila kata za mikakati tulikubaliana kwenye baraza, kituo cha afya cha Nzera tukakipandisha hadhi, watu wote wanajua hospitali. Lakini hapa tulipo Kakubiro tukaweka kituo cha afya cha mkakati. Tumetumia milioni 500 na bado tunaendelea na ujenzi, lakini angalau zile huduma za kituo cha afya kiko pale. Ukienda Kasota tunacho kituo cha afya kingine. Ukienda Nyawiri na kituo cha afya kingine. Ukienda Bugarama tuna kituo cha afya kingine. Ukienda Isura Butundwe pale Ibisabageni tuna kituo cha afya kingine. Ukienda Nkome tumemaliza kituo kingine juzi kilifunguliwa na Mwenge. Zaidi ya milioni 600 imedondoka pale. Baada tu ya kumaliza, Mama Samia akaporomosha milioni 400 nyingine. Watokobane. Utarore nyomba Samia kebito. Hebu muangalie kwanza jirani yako, muulize tulikuwa na haya mambo. Asipokujibu mwene yo wizaga na mageni tulagi gofi. Kakubiro oye. Kabla utawala wa Mama Samia, shule ya sekondari ilikuwa moja kwenye kata hii uliposimama. Lakini nataka nikwambie Mheshimiwa Wasira, katika majimbo yote Tanzania halmashauri yetu ndio iliongoza kwa kupewa pesa nyingi, na tukakubaliana lazima kila kata tuanzishe shule. Kijiji hicho unacho shule inaitwa Muhengere, shule mpya mpaka na Muhengere na Koseko. Tumemaliza, tumepata Ikegejo kwenye kata hii peke yake, tumepata na kidato cha 5 na 6 kwa kipindi cha miaka 3. Mungu amuweke sana Mama Samia. Na ndio maana lilipokuja wazo la kumpa mkataba aendelee, mimi kama mwakilishi wa hawa wananchi sikuwa na mashaka, na ninajua kuna wahuni wako hapa Kakubiro wanasema shule ya Ikegejo tunaijenga vijijini. Waambie washindwe na waregee, wajenge za kwao mjini. Wewe muntu wale chama wi shoko peja hoyare njinja ngombea, yani kamata mwizi meni, baadaye tutaongea hayo. Mheshimiwa Wasira, karibu kila kata ya jimbo hili ina sekondari 2 mpaka 3. Ukienda Nkome tulikuwa na sekondari moja, leo tuna 5. Ukienda Nzera tulikuwa na sekondari moja, leo tuna 3, na tunajenga shule ya amali, chuo cha VETA hapo, shule ya ufundi tumeshaanza kujenga hapa halmashauri. Bado mtu ana wasiwasi na Mama Samia, lakini bado mtu unapata ujasiri gani wa kusema unataka kugombea na Msukuma? Kama niliwashinda, sina hata sekondari moja tulioanzisha. Leo pia maseko haya onitinde mlilemba. Mlilemba nawela. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, najaribu nikiongeza Mama Samia, lakini unafanya uzinduzi wa miaka 48 ya CCM, ya umri wa CCM. Mheshimiwa Wasira, Makamu Mwenyekiti, tulikuwa na barabara moja tu kwenye hili jimbo. Ukitoka Geita ulilolipita na la kwenda Nkome, kutoka Nkome kwenda Sengerema, mawili. Watu wakuja huku Kakubiro ilikuwa lazima upande kwenye Rodana, au sio? Leo tuna mabarabara kila kona. Unaweza ukaamua hapa utoke hapa uende Nyawirimirwa, milioni 500 imedondoka hapo. Unaweza ukaamua utoke hapa upite ukatokeza Igati, 500 imedondoka. Unaweza ukaamua utoke Muhengere kwenda Nzera, milioni 300 imedondoka. Tunatengeneza barabara ya kutoka halmashauri kuja Kakubiro pale katikati 400. Barabara ya kutoka Senga kwenda mpaka Sima kuungana na wenzetu wa Sengerema. Utare mnore na mashaka na Samia, utakuwa timamu yako. Ndiyo maana mimi kama mwakilishi wenu Niliamua kukubaliana na maamuzi ya kamati kuu, lakini nikakubaliana na mawazo ya mkutano mkuu kwamba mama anastahili. Mheshimiwa Wasira, ukienda Nzera leo tunayo makao makuu ya halmashauri. Hakuna mtu alitarajia tuwe na halmashauri hapa. Leo halmashauri iko Nzera, mkurugenzi na wataalamu wamekuja kukulaki, wanakaa Nzera. Mama katupa lami kilomita 20, Wachina wako Sungusira. Mungu wangu, bado na mashaka ndio tuje tuwaogope kina Wenje kwa yote haya. Tuanze kampeni hata kesho kama watatuweza. Hatuna mashaka nao, hatuna mashaka. Mheshimiwa Wasira, ninasimama hapa kama mwakilishi wa wananchi. Ukienda leo kila kata tunatengeneza barabara, kama hakuna barabara tunajenga shule, kama hakuna shule tunajenga hospitali. Nimesimama hapa kama kamanda wa hili jeshi, napiga saluti kwa Mama Samia. Asante sana Mama Samia. Mheshimiwa Wasira, mimi ni mpiga kura wako. Kule wakati limeletwa jina nilifurahi sana, sikuuliza swali. Lakini nakushukuru mno kwa sababu kwanza umenipa heshima. Ukiondoa kupokelewa na Dodoma, maana Dodoma ndo tulipokuchagulia, kwa hiyo hakuna mapokezi kwa wagogo watoto wangu. Lakini ulivyotoka Dodoma umepokelewa Dar es Salaam ambako ni nyumbani kwako. Kwa hiyo ziara ya kwanza inaandikwa kihistoria, inaanzia Kakubilo. Piga makofi kwa Mheshimiwa Wasira. Ziara yako ya kwanza ya kupokelewa kanda ya Ziwa, tumekupokea sisi hapa Kakubilo, na Mungu akubariki sana. Na mheshimiwa, unaona watu wametoka wengine kilomita 80 kuja kukulaki. Na mimi nilivyorudi, cha kwanza nilipewa hongera, karibu message kwenye simu zijai. Nani asiyemjua Tyson? Tutapiga maneno, tukimaliza maneno nolobiza wangume emoto honakojura mwabeja sana batuku bana. CCM oye! CCM oye! Mama Samia oye! Mtanipa kura niendelee au niache? Wanaotaka niendelee nyosheni mkono makamu aone. Mwabeja sana, asante sana.